Na mpenzi mtazamaji, ni saa 12 unusu saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo unapata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV, kitu ambacho kinatangaza matangazo haya moja kwa moja kutoka Lavington jijini Nairobi. Tupate yaliyomo. Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
They're inspiring possibility.
Manamba wawili waliopatikana kwenye video wakining'inia kwenye mlango wa matatu wafikishwa mahakamani na kushtakiwa. Wabunge waijadili hotuba ya Rais William Ruto katika kikao cha pili cha bunge leo adhuhuri.
Kama emergency chakula iko kwa hii cereal ya Lodwar. Bwana wanatoa, si walete, wapatie watu. Hata maji aweke kwa magari, wapelekee watu.
Hatujui kwa ile maisha sisi tuko naye saa hii Turkana kweli. Tutaanza kukula tena maumbwa.
Makali ya njaa yaendelea kuwasokota wengi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optiven's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Nam Josephine huko ni mtangazaji wetu wa ishara, nami ni Lamech Aungo, na usisahau kwamba matangazo haya yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter utatupata at Look Up TV. Pata nafasi nzuri ya kuzungumza nasi hasa katika kutuma ujumbe wako ili kumtakia yule mwalimu ambaye alikufunza kwa wakati mmoja kila laheri, wakati ambapo tunaadhimisha siku yao kote ulimwenguni. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC kupitia kwa mwenyekiti wake Nancy Macharia imeshukuru wa Rais William Ruto kwa kujumuisha walimu kwenye jopo kazi la kuchunguza mtaala wa CBC. Macharia amewaomba walimu pamoja na vyama mbalimbali vya walimu nchini kuwasilisha maoni yao kuhusiana na mtaala huo, huku mwenyekiti wa KNUT Collins Oyuu akiashiria kwamba watawasilisha maoni yao kwenye jopo kazi hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
As you are aware, His Excellency the President William Ruto last week formed a presidential working party to look into the issues concerning CBC. I wish to thank the President for appointing 8 teachers to the team and also ensuring that the TSC Secretariat is well represented in the working party. As the TSC, we commend and welcome this bold step to engage Kenyans on the implementation of the CBC in line with the Constitution. I urge all teachers and officials of the teacher associations and unions to make presentations as would be required of the team to ensure that our country's education sector remains on the right trajectory. The Commission is fully prepared to comply with the recommendations.
I want to say here, without contradicting myself, that Kenya National Union of Teachers had seen the problems in the CBC rollout. And I want to make reference to 2019, around March thereabout, we conducted a fully fledged research on the implementation of the competency-based curriculum. And we had the research findings. Our topic was teacher preparedness for the same. Teachers were not prepared. The CBC was rolled out. So we kept on pushing, and we really wanted to get our space. We still have those research findings. The fact that teachers were not prepared, you can see what has happened. I'm happy. Quite a number of teachers have been picked to be in the task force. I'm equally happy about the secretariat. You know, when you look at Elias from the Ministry of Education as the Director General, he has the knowledge, he has the capacity to drive the secretariat. Alongside Dr. Ndamburi, Who is the director, Teacher Service Commission Quality Assurance. So we are actually set.
Na kwingineko ni kwamba manamba wawili waliopatikana wakining'inia kwenye matatu wamefikishwa mahakamani hii leo. Wawili hao walishtakiwa kwa mashtaka mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kutovalia sare rasmi na kuhatarisha maisha ya wengi. Aidha, kesi hiyo itasikizwa tarehe 3 mwezi ujao. Tupate taarifa hiyo na Kariuki Nduati.
Sio picha za kupendeza hata kidogo, kifo kikiwakodolea macho wawili hawa. Ni video iliyosambazwa mitandaoni na kuzua gumzo, vijana wawili wakionekana kufanya sarakasi wakihatarisha sio tu maisha yao bali pia ya abiria kwenye barabara ya Jogoo hapa jijini Nairobi. Ni video iliyovutia idara ya usalama hapa nchini kuanzisha msako wa kutafutana na dereva wa basi hili, mbio za nyani zikiishia ukingoni. Dereva wa basi hilo Evans Mutemi na makanga Leonard Katana walitiwa mbaroni na kufikishwa mahakama ya Makadara.
Vehicle registration number KDH 112E, make a Isuzu minibus, drove the said motor vehicle recklessly or at a speed or in a manner which was dangerous to the public, having regard to all circumstances of the case, including the nature, condition and use of the road and the amount of traffic which is actually at the time or which might reasonably be expected to be on the road.
Evans Mutemi alikanusha mashtaka ya kuendesha gari bila stakabadhi zinazofaa na akaachiliwa na bondi ya shilingi 200,000.
So the accused is granted cash bail of 100,000 shillings with one contact person or a bond of 200,000 shillings with one surety.
Leonard Katana, manamba wa basi hilo, alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000.
And there should be an extra one. You will be supplied with the charge sheet today and statements. She has undertaken to do that.
Okay.
So we can fix for hearing for on November 3rd. Is convenient.
That's convenient.
Mashtaka yanayowakabili wawili hao ni ikiwemo uendeshaji wa gari bila stakabadhi, ukosefu wa nguo rasmi za kazi na mengineyo.
Including the nature, condition and use of the road and the amount of traffic which is actually at the time or which might reasonably be expected to be on the road.
Tume ya NTSA imekashifu vikali tendo hilo na kuwasihi Wakenya kutosita katika kufichua mambo kama haya pindi tu yanapochipuka. Kesi ya wawili hawa itasikizwa tarehe 3 mwezi wa Novemba mwaka huu wa 2022. Kariuki Nduati, Look Up TV.
Naam, asante sana Kariuki Nduati kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Biashara ifanye kazi na washikadau katika sekta ya majani chai ili kubuni lebo rasmi ya majani chai yanayokuzwa nchini kama njia ya kuinua kipato wanachopata wakulima wa chai. Rais amelalama licha ya nchi kuzalisha kiwango cha juu cha chai, wakulima hawapati faida. Aidha, rais amekariri atatumia mpango wa soko huru barani Afrika kupanua uuzaji wa chai kwa manufaa ya taifa. Tukisonga mbele, mtoto wa miezi miwili aliyekuwa amepangiwa kuuawa na familia katika kaunti ya Kakamega kwa madai ya kuzaliwa dhidi ya tamaduni ameokolewa na kupelekwa katika hifadhi ya watoto huko Bungoma. Wasamaria wema kutoka kaunti ya Kakamega na Bungoma wameungana ili kuhakikisha usalama wa mama na mtoto huyo. Roda Muringo na taarifa hiyo kwa kina.
Juhudi za Wasamaria wema za kumnasua mtoto wa kiume wa miezi miwili pamoja na mama yake wa miaka 17 huko Kakamega zimefua dafu baada ya kuwaokoa wawili hawa kutoka kwa mikono ya familia yenye ghadhabu.
Ni jambo la kuhuzunisha sana ambapo tuliweza kupokea ripoti katika afisi zetu kuu za shirika letu kuwa kuna mtoto Ambapo amezaliwa, dada na ndugu ameweza kuzaa mtoto wa miezi 2, ambapo kulingana na jamii mtoto kama huyo hastahili, na ilikuwa kuwa huyo mtoto aweze kuuawa. Ndiposa nikaweza kuchukua hatua kushirikiana na idara mbalimbali pamoja na idara ya watoto katika kaunti ya Kakamega. Ndiposa tumeweza kufikia hapa siku ya leo ili tuweze tukaokoa maisha ya huyo mtoto.
Inaarifiwa babu yake mtoto huyu alikasirishwa na kitendo cha mwanawe wa kike kujamiana na binamu wa miaka 16, kisa kilichosababisha mtoto huyu wa kiume kuzaliwa dhidi ya mila na tamaduni.
Wanapoketi nao, usiogope mtoto wako, hata awe umri mdogo, uweze kumweleza yale mambo ambapo anapaswa kujua kama mtoto kijana ama kama mtoto msichana, ndiposa mambo kama haya tutaweza kuyazuia.
Mamake mtoto huyu amepewa hifadhi katika kituo cha kunasua watoto wasichana huko Kakamega, ambapo anatarajiwa kupewa ushauri kabla ya kurejelea masomo yake.
Hivi sasa mama, mtoto ataokolewa pamoja na mama. Mama atapitizwa katika hali ya ushauri ili aweze kutulizwa moyo na pia aweze kupewa mafunzo zaidi kuhusu yale ambapo yanatendeka. Na pia kijana tutamtafuta bado, manake ndani mwake ametoroka, hana amani katika moyo wake, chochote chaweza kumtokea.
Mimi nilikuwa nataka kuomba jamii, watoto kama hawa ambayo kweli hawawezi kupata maadili mema kutoka kwa mtu yoyote mzima pale, hawezi kupata mwongozo bora katika jamii. Mimi nilikuwa naomba washirikiane na idara za polisi na zile ma stakeholders ambao wanatetea haki ya watoto, kwa sababu kama wangefanya hivyo haya yote hayangefanyika.
Rhoda Muringo, Look Up TV.
Tendo na ndugu yake.
Naam. Wabunge katika bunge la kitaifa wameanza kikao cha siku 4 cha kujadili hotuba iliyotolewa na Rais William Ruto bungeni. Mjadala huo ulichangiwa sana na wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza ambao walisifu hotuba hiyo wakisema kuwa ina mwelekeo mwema kwa taifa, huku wale wa Azimio wakimtaka rais kutimiza yale aliyoahidi. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
In allocated number of time, the mover, who is the deputy speaker.
Hata wanapomsubiri spika wa bunge la kitaifa MosesWetangula kuamua kuhusu ni muungano upi ulio na idadi kubwa ya wabunge katika bunge la taifa hapo kesho ili wamchague kiongozi wa walio wengi bungeni, wabunge waliendelea na shughuli nyingine za bunge huku wakianzisha kikao kitakachochukua siku 4 cha kujadili hotuba ya Rais William Ruto.
The Honorable Rindikiri Mugambi.
Mjadala huo uliibua mkinzano wa kisiasa, kwani kati ya wabunge waliochangia mjadala huo walikuwa wale wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza ambao waliisifu hotuba hiyo ya Ruto bila kuipinga.
The His Excellency the President started by talking about governance. And I want to thank him because he is one person who has suffered because of a regime that did not honor the governance in this country. Mr. Speaker, His Excellency the President has committed himself to the rule of law. He has committed himself to respect the independence of judiciary and the independence of this parliament.
And sometimes, Mr. Speaker, those kind of law fulism, Mr. Speaker. Remember, Mr. Speaker, when I had a meeting recently, His Excellency the President had a meeting and they brought down to 40% the churches, Mr. Speaker, where these fleeces are. Mr. Speaker, as we talk today, we are people who are benefiting from that ex gratia, from that good organization of the President.
Huku wale wanaoegemea mrengo wa Azimio wakiukosoa. Kulingana na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori, Fatuma Mohamed, hotuba hiyo ya Ruto haikuangazia masuala muhimu kama vile ufisadi.
I expect him to speak more on corruption. The moment we don't mention corruption all the time, then we start thinking it's a norm to live with, which is not. As much as the Bible mentions Jesus, So should any member or any leader of this country open his mouth, he should say corruption, even if he has nothing to talk about.
Wabunge hao wa Azimio vilevile wamemtaka Ruto kuelekeza miradi ya maendeleo katika kaunti zote nchini bila kubagua misimamo ya kisiasa.
To look into Migori County, I know he knows that we did not vote him so much. He got very little, but he should just blink his eye and support Migori people because after all, we are all Kenyans.
Mjadala kuhusu pesa za maendeleo ya maeneo bunge CDF pamoja na pesa za wafanyabiashara wadogo almaarufu Hustler Fund ulisheheni kwenye mdahalo huo, huku wabunge hao wakimtaka Ruto kuzipa kipaumbele ahadi zake.
He knows the extent to which CDF has supported the Kenyan child in this country, Speaker. So, Speaker, therefore, we move together to see that we entrench CDF. And not only that, Mr. Speaker, we have the affirmative action, Mr. Speaker.
On this note, I request Mr. President to hand over the Hustler Fund into the hands of the women who are the county MPs. Reason being, we are the people who in our docket we serve the disabled, the women, and the youth.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na kwa taarifa hiyo ya Shadrack Kareria tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Get a chance to wake up as a tourist as you view Mount Kenya every day by buying a plot of land at Wema Gardens, Naro Moru. At only 400 meters off tarmac, this is the right place to build your dream home, cottages or holiday homes. You can also buy this property to give to your children as a special inheritance. Water and electricity are in the vicinity, while neighbors are already building their homes. These plots are specially ready for you with title deeds scheduled to be out in 6 months. Buy a 50 by 100 plot of land at Wema Gardens for only 399,000 Kenya shillings. You can also pay for your plot through our friendly one-year installments plan.
They're inspiring possibility.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Na mtazamaji, karibu tena katika taarifa zetu kutoka hapa ndani ya Look Up TV. Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Biashara ifanye kazi na washikadau katika sekta ya majani chai ili kubuni nembo rasmi ya majani chai yanayokuzwa nchini kama njia mojawapo ya kuinua kipato wanachopata wakulima wa chai. Rais amelalama licha ya nchi kuzalisha kiwango cha juu cha chai, wakulima hawapati faida ya kutosha. Aidha, rais amekariri atatumia mpango wa soko huru barani Afrika kupanua uuzaji wa chai kwa manufaa ya taifa.
Akizindua rasmi biashara chini ya mpango wa soko huru barani Afrika katika ukumbi wa mikutano KICC, Rais William Ruto amelalamikia hasara wanayopata wakulima wa chai katika soko la kitaifa licha ya Kenya kuwa moja ya mataifa yanayokuza chai yenye ubora wa hali ya juu.
Our next agenda when we will be discussing our budget is to eliminate any barriers in the tea sector That come as a result of matters taxation. We are going to look at the cost-benefit analysis on VAT on tea, whether it is helping the farmers or it is stifling our value addition agro-processing trajectory.
Rais Ruto ameagiza Wizara ya Biashara kufanya kazi kwa ushirikiano na washikadau katika sekta ya chai kubuni nembo maalum kwa chai inayokuzwa nchini ili kuipa chai hiyo hadhi ya juu katika soko la kitaifa.
For a very long time, Kenya has produced tea that has helped everybody brand their low quality tea. I think it is time we help ourselves. We have helped everybody, which is fine, but it is time we ourselves take the advantage of our good quality tea and brand it, and anybody else who wants to use our good quality tea must come and work with us.
Rais amesema haya akizindua soko huru la barani Afrika na kuwataka mataifa wanachama kutumia nafasi ya kipekee ya soko hilo kujikuza kiuchumi kama mataifa mengine ulimwenguni.
I want to take this occasion, Mr. Secretary General, to ask our brothers and sisters in this continent that it is indeed in our interest that we actualize the benefits that come with the infrastructure that is being built by the Africa Continental Free Trade Area so that our continent can take its rightful place as a mover in the economy of the world.
Soko hili linatoa fursa kwa taifa la Kenya kueneza mizizi yake barani Afrika, hasa katika uzalishaji wa chai.
I think it's unfair for our brothers and sisters in this continent to drink low quality tea when they can have the best quality tea from their own brothers and sisters from Kenya.
Henry Tende, Look Up TV.
Asante sana Henry Tende kwa taarifa hiyo. Wakazi wa eneo la Lokichar kaunti ya Turkana wameendelea kulilia usaidizi kutokana na janga la njaa linaloendelea kuwakandamiza. Wakazi hao wameelezea jinsi mifugo yao imeaga kutokana na njaa, wakihofia wao ndio watafuatia kuangamia. Wakazi hawa pia wamewakashifu viongozi waliowachagua kwenye uchaguzi mkuu, wakisema kwamba waliwatekeleza baada ya kuwachagua. Edwin John Mukora na zaidi.
Ni safari ya wakazi hawa wa kaunti ya Turkana wanaolazimika kusafiri zaidi ya kilomita 30 kutoka maeneo tofauti na kupiga kambi katika afisi za kanisa Katoliki mjini Lodwar ili kupata msaada wa chakula. Wakazi hao ambao wanajumuishwa na walemavu, wakongwe na wagonjwa wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali ya kaunti hiyo kutafuta chakula.
Hakuna hata mbuzi ambaye tuko naye, hakuna, kila kitu imeisha. Na sasa kenye imebaki ni sisi kuangamia. Sasa tunahitaji serikali ya leo atusaidie.
Uone sasa penye mbuzi na ziko, utaona, utahesabu mambavu kwa ngozi mpaka mwisho ukuona, na zingine inakufa hata hakuna kenye binadamu anaweza sema anataka kukula. Sasa hatujui kwa ile maisha sisi tuko naye saa hii Turkana kweli tutaanza kukula tena maumbwa.
Wakazi hao wakiwa wameathirika na makali ya njaa inayoendelea kuwaathiri mamilioni ya Wakenya kutokana na ukame na uhaba wa chakula. Wakazi hawa wameililia serikali kuja kuyaokoa maisha yao, kwani hawana chochote cha kudhibiti janga hili, wakihofia kuwa pia wataangamia kama mifugo yao.
Bana wanatoa, si walete wapatie watu, hata maji aweke kwa magari wapelekee watu.
Watu wetu ambaye tulitoa juzi wajitokeze haraka kwa upesi kabla sisi hatujaangamia.
Aidha, wakazi hawa wamewashutumu viongozi waliowachagua katika uchaguzi mkuu uliopita wakidai wamewatekeleza na hawapatikani kwa sasa wanapoangamia na njaa. Edwin John Mukora, Look Up TV.
Naam, na kwenye michezo ni kwamba mchezaji ndondi Sarah Achieng amepokea ufadhili kutoka kwa Homeboyz kumsaidia kujiandaa kwa mashindano ya ndondi ambayo yatafanyika tarehe 21 Oktoba mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa KICC. Sarah atakabiliana na Melissa Hernandez kutoka taifa ya Puerto Rico. Achieng anashikilia mshipi wa super lightweight alio.